Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, Jumatano nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji ya tarehe 20 mpenzi mtazamaji mwezi huu hapa wa tatu mwaka 2019. Karibu mpenzi mtazamaji katika dawati letu zuri kabisa hili hapa. Kila siku tunakutana hapa na kukusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni siku ya Jumatano ya tarehe 20 mwezi huu hapa wa tatu. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida mimi nianze kuletea vichwa hivi hapa vya habari nikianza na magazeti ya michezo pamoja na udaku ambayo yanakuwa yako juu hapa mpenzi mtazamaji. Na leo sijui gazeti gani la kwanza liko juu hapa, nianze nalo kucheza nalo chap chap mpenzi mtazamaji. Basi ni gazeti hili hapa waga la Risasi ambayo waga liko juu kabisa siku ya Jumatano. Mpenzi mtazamaji, Risasi wanasemaje? Wanakuambia vigogo kafu wahamia ACT, wabunge njia panda. Anakuambia Lin Giggs Mane hapatoshi. Pia anakuambia Harmonize amshangaza Sara, ampeleka geto la udongo, watu wapigwa na butwaa. Ukurasa wa nyuma anakuambia Wolper amfungukia Jack Mengi, anakuambia Zari amnyima usingizi Esther Kiama. Pia anakuambia maajabu mazito fundi alala amka mlemavu. Anakwambia ateseka miaka mitatu sinuzi yake inauma. Ukurasa wa tatu unaweza kuikuta hapo habari. Gazeti la Champion wanakwambia Simba ya tikisa Afrika, wanakwambia kafu yaipandisha chati, Yanga yatupwa mbali. Anakwambia Waarabu waweweseka wakisubiri ratiba leo usiku, Tanzania mbioni kuingia timu nne. Kumradhi, wanakwambia CAF yachochea vita ya Ausem pamoja na Zahera Dar es Salaam. Waziri amsogezea Zahera shilingi bilioni 1.5 za usajili Yanga. Pia nakwambia Kipa Stars avunjika mkono mazoezini. Champion anakwambia Solskjaer Man United walicheza kama enzi za Mourinho. Pia anakwambia Azpilicueta tutamaliza nne bora England. Haya, gazeti la Dimba wao wanasema vita ya inyima Simba Sport Club striker anakwambia ni nzima Simba itacheza fainali. Pia anakwambia Simba kama kawai kama Simba kama kawa taifa, anakwambia endeleza ubabe wa Ruvu Shooting yaipiga 2-0. Pia anakwambia du Mourinho atajwa tena Chelsea, anakwambia Zahera arejesha mabao ya Yanga, Yanga yafungulia mlango nyota wake Madrid ya hamia kwa Man. Anakwambia beki Roma mikononi mwa Man United. Gazeti la Dimba anakwambia wataachia Real Madrid ya goma kukata tamaa ya hamia kwa Man. Haya, Nipashe wanakwambia aliyebambikwa kesi ya mauaji yageuziwa kibao. Anakwambia Maalim Seif atema nyongo. Anakwambia ni baada ya kupewa hadi kadi ya ACT. Wazalendo yatoa atoa ya moyoni kuhusu Lipumba, awataka wabunge kafu kusuka au kunyoa. Anakwambia wadaiwa kufa kwa kunywa gongo. Pia anakwambia Tanzania ya mwaga misaada nchi zilizokumbwa na maafa. Tuende katika gazeti la Mtanzania wanakwambia fukuto la Maalim Seif, anakwambia apewa kadi namba 1 ACT, asema kama kafu walidhani chama ni majengo wameachia. Anakwambia Profesa Lipumba aonya wanaochoma bendera, ataka waliokuwa kwa selfu warudi kujenga chama. Pia anakwambia msajili polisi wawashukia wafuasi wanaofanya vitendo vya kihalifu. Anakwambia pacha watatu wazaliwa wawili wameungana. Anakwambia Tanzania yatoa msaada wa chakula, dawa na kwa Msumbiji, Zimbabwe na Malawi. Tanzania ukurasa wa nyuma anakwambia Kofi ahukumiwa kwenda jela. Anakwambia hatima ya Simba kujulikana leo, draw ya draw finali CAF. Yanga ya bariki ajibu kutua Msimbazi. Tuta katika gazeti la Mwananchi wanakwambia daladala Mbeya zarejea kutoa huduma Moshi. Pia nakwambia hapa kimataifa, mwanamuziki Koffi Olomide afungwa kifungo cha nje. Maalim Seif namba 1 ACT ni baada ya kuongoza vigogo waliokuwa kafu kupokewa rasmi ACT Wazalendo na kupewa kadi. Pia nakwambia Tanzania yasaidia dawa chakula nchi tatu zilizokumbwa na kimbunga. Anakwambia Majaliwa azitaka benki kutafakari kuhusu riba. Pia anakwambia ajifungua watoto watatu, wawili wameungana kifuani. Ukurasa wa 3 pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakwambia kocha Taifa Stars apewa mchongo kuiua Uganda. Anakwambia Msola ampa mbinu Aussems. Haya, gazeti la Jamvi la Habari hapa nakwambia Waziri Lugola atoa onyo kumradhi mpenzi mtazamaji, kwa wanaoingiza wahamiaji. Pia nakwambia vibaraka wa self waonywa. Nakwambia ni wale wanaochoma bendera za kafu kuwahamasisha vurugu. Anakwambia msajili wa vyama vya siasa aibuka na kuwakaripia vikali. Anakwambia mfuasi wa Maalim Seif mbunge Bobali ajiunga na Lipumba. Wanakwambia Tanzania yasaidia nchi tatu zilizokumbwa na kimbunga. Pia nakwambia Msumbiji, Malawi, Zimbabwe zapewa misaada ya dawa, chakula, vifaa vya kujihifadhi. Anakwambia ikiwa ni maelekezo ya Rais Magufuli. Anakwambia hatujaondoa umiliki wa miradi ya maji kwa serikali za mitaa, Profesa Mkumbo huyo. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakwambia majeraha kumuweka Sanchez nje wiki mbili. Anakwambia Kilomoni, mimi bado mzima sijakufa. Anakwambia kuelekea mechi ya kufuzu kuingia AFCON 2019 wachezaji wa zamani wa Taifa Stars waomba kukutana na TFF. Anakwambia ni kwa ajili ya kuzungumzia mipango ya mechi dhidi ya Uganda. Anakwambia Zana Koulibaly sasa ameeleweka kwa mashabiki. Anakwambia Ibrahimovic amtupia lawama Ferguson. Gazeti la Fahari Yetu anakwambia waziri mkuu awacharukia waliomwibia mkandarasi, aagiza msako mkali ufanyike na wote wakamatwe, asema walioiba wanahujumu miradi ya serikali. Maalim Seif aanza kukimbiwa na wabunge. Ukurasa wa nyuma anakwambia mvutano uchaguzi Yanga kumalizwa. Pia anakwambia Simba yaibwaga Yanga FC, Magobon kuchezesha Stars pamoja na Uganda. Tuende katika Habari Leo, anakwambia trafiki yazindua operation kudai bilioni 14 za fine. Pia anakwambia Tanzania yasaidia dawa chakula nchi tatu. Anakwambia Dati yaongeza mabasi barabarani. Pia anakwambia Maalim Seif apewa kadi ya kigogo aliyeenda CCM. Anakwambia Mongera aifunda Stars. Ukurasa wa nyuma anakwambia Mongera afunga Stars, Niyonzima ahidi makubwa Simba. Anakwambia wapinzani wa Simba kafu hadharani leo. Olomide ahukumiwa miaka miwili faini milioni 14. Gazeti la Majira wanakuambia waziri mkuu aagiza msako kwa waliomwibia mkandarasi. Anakuambia Maalim Seif apindua meza ACT Wazalendo, Zitto amkabidhi kadi namba 1, alipwa ada alipiwa ada hadi 2031. Babu Duni naye ndani atangaza mbinu ya kuikabili CCM. Lipumba afunguka. Kafu Zanzibar yapuputika, kesi ya Maalim Nida yaendelea kusukwa. Ukurasa wa nyuma hapa wanakwambia Ronaldo afungua kliniki ya kupandikiza nywele. Tulivundwe ampigia magoti Rais Magufuli. Anakwambia wa Gabon kuwa hukumu Stars Uganda Taifa Stars. Yanga yakanusha kuwatema kocha Zahera. Unaona. Twende katika gazeti sasa hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakwambia mwalimu wenzake sasa kwenda mahakama kuu. Anakwambia azaliwa na vichwa viwili, baba ataka kumzika hai. Pia anakwambia Maalim Seif ataja sababu 15 kujiunga na ACT. Zitto amkabidhi kadi namba 1 Zanzibar bara ya tetema. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Ukurasa wa nyuma anakwambia Suarez wahi Man United, anakwambia kituo kinachofuata, anakwambia kumbe ni Niyonzima alicheza mgonjwa. Anakwambia Azam FC yaanza kuivutia kasi Kagera Sugar. Tanzanite wanakwambia Lissu apewa ukimbizi daraja A nchini Ubelgiji. Anakwambia serikali ya Ubelgiji yampatia nyumba, chakula pamoja na matibabu, atembeza bakuli kati ya dola 50,000 ambulia 620 tu. Wapambe wake walia ukata watu 7 wamchangia. Haya, ukurasa wa nyuma anakuambia mvutano uchaguzi Yanga kumalizwa. Anakuambia Kofi ahukumiwa jela miaka 2. Anakuambia Gabon kuwaua Stars pamoja na Uganda. Unaona, au ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku ya leo mpenzi mtazamaji ya Jumatano ya tarehe 20 hii hapa mwezi huu hapa wa tatu. Tukutane kesho tena asubuhi na mapema hapa hapa kama kawaida. Asante sana.